We shall be able to solve this problem even in a record 2 months.
Serikali imeendelea kupigia debe kilimo cha kahawa, wakulima wakihimizwa kurejelea kilimo hicho huku serikali ikiahidi kuboresha mapato yake. Waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogondogo Simon Chelugui leo amekutana na wakulima wa kahawa kutoka maeneo ya Bahati na Subukia, kaunti ya Nakuru. Akizungumza katika mkutano huo, Chelugui ameelezea kuwa juhudi za serikali ya Kenya Kwanza zimeanza kunufaisha wakulima, ikiwemo malipo ya awali kabla ya mazao yao kuuzwa katika soko. Ken Gashuhi anaarifu.
Wakulima wa kahawa kutoka maeneo ya Bahati na Subukia kaunti ya Nakuru walifika soko la Bahati wakiwa wengi wa matumaini katika mkutano wa waziri wa vyama vya ushirika Simon Chelugui. Wengi wao wakionekana kuwa na ari ya kuelewa mabadiliko ambayo serikali inatekeleza katika sekta ya kahawa, ikiwemo malipo ya awali maarufu kama Coffee Cherry Advance Revolving Fund.
See even your placards, it is a revolving fund. Revolving fund ni kwamba umelipwa pesa alafu utarudisha, itapatiwa mtu mwingine wakati mwingine. How much has been disbursed since it was released by the government?
Pia wakulima binafsi walitaka kujua iwapo watafaidi kutokana na malipo hayo, wakisisitiza kuwa serikali imekuwa ikipatia kipaumbele wakulima walio katika vyama vya ushirika.
Ukienda kwa cooperatives wako na marumbano kwa zile societies, but we the estate farmers tunajimanejia kahawa yetu, tunaita primary washing na sisi tunaipeleka ikiwa parchment kwa the millers. Sasa sisi tulikuwa tunashindwa hizi pesa zitatufikia sisi kama estate farmers namna gani? Sababu tunaambiwa kama cooperatives watazipata pale kwa factory zao.
Kulingana na Waziri Chelugui, malipo hayo ya shilingi 80 kwa kilo yatatolewa kwa wakulima wote, ila baada ya kufikisha mazao yao kwenye viwanda.
Hii pesa ni advance payment, inamaanisha bado kuna pesa ingine unangojea hii kahawa ikiuzwa. Sasa uende soko iharibike, sababu soko wanasemanga soko ni mjinga. Uende soko iharibike, tuseme ikuje chini ya 80, hiyo hasara sisi kama serikali tuko tayari kukaramia.
Kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita, wakulima wengi kaunti ya Nakuru walikuwa wameondokea kilimo cha kahawa. Huku akiwaomba wakulima hawa kurejea kilimo hicho, Chelugui alisema kuwa serikali itahakikisha wanapata pembejeo zifaazo kwa bei nafuu.
Kupitia hii mabadiliko tunarudisha Coffee Research Foundation ili isaidie wakulima. Tumebadilisha usimamizi wa Coffee, Nairobi Coffee Exchange. Hapo mbele ilikuwa inasimamiwa na watu ambao sio wakulima, ni wanabiashara, wanunuzi wa kahawa.
Watu wa Bahati tumeamini that our president is determined with whatever he's doing, na tunaona maono yake na tunaona maono yenyu. Sisi.